Mheshimiwa Naibu Waziri, katika mji wetu huo wa Songea ni mji wa kihistoria. Ni mji wa kihistoria kwa sababu ndio mji ambao historia ya vita ya Majimaji inapatikana katika mji wetu wa Songea. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, mji wetu huu ni wa kihistoria kwa sababu ndio ndugu zetu Wangoni walitoka South Africa wakaja kufika hapa Songea. Kwa ukisoma kwenye vitabu utaona kuna historia. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, mji wetu ni mji wa kishujaa. Mheshimiwa Naibu Waziri, mji wetu ni mji wa kishujaa kwa sababu ndio eneo pekee la kwanza la wapigania uhuru walikuwa wanapatikana hapa. Kwa vita ya Majimaji ilipigania hapa katika eneo la Songea. Kwa hiyo ndio maana tunasema mji wetu ni wa kihistoria, lakini pia ni mji wa kishujaa.
Nimeisikia taarifa, nataka kupongeza kwa jitihada hizi zinazofanyika kuboresha eneo hili. Tuendelee na jitihada hizi, tukiliboresha vizuri kulingana na historia na utajiri wa historia uliopo kwenye mkoa huu, uwezekano wa eneo hili kuendelea kuwa maarufu ni mkubwa. Ni swala la kujipanga na kufanya promo ya nguvu, kuunganisha matukio ya kitalii yanayofanyika kwenye mkoa huu na kuvutia watu kuja kutembelea eneo hili. Najua tuna Majimaji Serebuka, kwa hiyo angalieni jinsi ya kuunganisha event ile na tukio la kuja kupanda mlima hii. Lakini lazima muwe na market segmentation, kwamba mnawatarget nani ili waweze kuwa sehemu ya kutangaza eneo hili. Vijana hawa wana matukio, tamasha yao mengi mengi tu. Kwa hiyo mkianza kuangalia jinsi ya kulinki matamasha ya vijana na wao kupenda kuja kufanya hiking, mnaweza kujikuta ndani ya kipindi kifupi eneo hili likapata umaarufu. Nimefurahi kusikia mnaanza kufikiria mambo ya kutumia parachuti na hivi, ni jambo zuri, endelezeni jitihada hizo. Katika taarifa yenu nimesikia kwamba kuna wanyama na mkataja kwamba wakati mwingine kunakuwa na simba. Rai yangu ni kwamba tujitahidi kufuatilia mienendo ya simba hao ili tuhakikishe hawadhuru wananchi. Lazima tufuatilie kwa ukaribu sana mienendo ya wanyama hao. Zipo fursa nyingine kwenye maeneo ya miinuko namna hii ambayo tayari kuna ndege, kuna vipepeo. Kwenye maeneo mengine iliibuka biashara nzuri sana ya vipepeo, wananchi kufuga vipepeo na kuwasafirisha wakiwa wamekaushwa. Of course ilizuiliwa biashara hiyo, lakini ndani ya wizara tunalifikiria tuone uwezekano wa kuondoa zuio kwa vipepeo. Sasa tunaona kama zuio lile lilifanyika kiujumla jumla sana bila kuzingatia hali halisi ya ufugaji wa vipepeo.
Kwa sasa hivi yanatumika kama tiba ya jadi na tunapokea wateja wengi sana, hasa wanaokuja kwa ajili ya tiba huko. Lakini pia njia hii ina vituo viwili. Kituo cha kwanza kipo hapo mbele ambapo tunasema ni reception, ambapo wale waganga wakifika wanapiga hodi. Huwa wanasimama pale wanapiga hodi, kwa maneno yao wanaongeaga kwa ajili ya kuruhusiwa kuingia kule kwenye yale mapango. Tukitoka hapo tunaenda kwenye mapango. Mapango pale kuna mapango yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mapango ambayo huwa yanatumiwa na waumini wa dini ya Kiislamu na kuna mapango mengine yanatumiwa na waumini wa dini ya Kikristo. Kwa hiyo wao pale wakifika pale wanajua pango gani ambayo wanatakiwa mtu kwenda. Kwa tukitoka hapo kuna viewpoint namba 2 ambayo ndio viewpoint kubwa ambayo ndio kituo cha mwisho.
Kwa njia hii pale unaweza ukaona mji mzima wa Songea. Hapa tunauona kwa uchache, lakini ukiwa kule unaona zaidi. Unaona mpaka labda wilaya jirani ya halmashauri ya Madaba kwa mbele kule, vijiji vya Ikalangiro na kuendelea, airport huko mpaka Luwiko huko. Kwa hiyo ukiwa pale unaweza ukaona mji mzima. Lakini njia hii ukipita, kuna njia ndogo ambayo unaenda kutokeza kwenye upande wa pili, ni kilomita 8 kutoka pale mwanzo mpaka kule njia ya pili, kilomita 8, ambayo kwa wale ambao wanapenda kutembea huwa wanatembea wanavuka mpaka upande.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.